Nimepewa ruksa ya kufungua haya maombi na mamlaka ya kuyafuta na mamlaka ya kucompromise, lakini tunaendelea mbele. Sasa saa 3 tumeshafika, tumeanza shughuli saa 4 mpaka sasa hivi tumemaliza. Nipende kuwashukuru kwa kweli mawakili wetu ambao wamefanya kazi kubwa, lakini vile vile na upande mwingine ndio tumemaliza sasa hivi. Kifupi, kama mlivyomsikia Mheshimiwa Jaji amesema maombi haya hayapaswi kutolewa uamuzi wa haraka. Kwa hivyo atahitaji muda wa kutafakari hoja zote ambazo zimetolewa na mawakili wa kila upande ili aweze kutoa uamuzi ambao unatosheleza. Na kwake yeye amesema swala muhimu ni kama hayo maombi kwamba Mheshimiwa Tundu apewe nafasi ya kuleta maombi sasa halisi ya hiyo certiorari, atoe hicho kibali au namna gani. Kama alivyosema, swala la kuapishwa au kutokuapishwa huyo mbunge mteule ni swala la pili ambalo linategemea swala hilo la kwanza. Na ametoa mfano kwamba kuna kesi nyingi tu za uchaguzi dhidi ya wabunge ambao walishinda uchaguzi, ambazo kesi hizo zinaendelea, zilikuwa zinaendelea mahakamani, mbunge ameshateuliwa, ameshaapishwa, lakini baadaye si wanakuja kutumbuliwa kama kutakuwa na ushahidi kwamba ule uchaguzi wao ulikuwa sio halali. Na kwa hivyo ndivyo hivyo ambavyo ameona kwamba swala whether Bwana Mtaturu, by the way, Bwana Mtaturu ni ndugu yangu, usione tunahusiana, whether anaapishwa kesho au kesho kutwa, Mheshimiwa Jaji amesema swala hilo hali nini, sio la maana. Cha muhimu atapokuja kutoa ule uamuzi hiyo tarehe 9 mwezi wa 9, je, atatoa ruksa ya Tundu kufungua hayo maombi mengine ya msingi au hapana? Kama atatoa ruksa, na swala hili la kuapishwa vile vile atalitolea nini, atakuwa amelitolea uamuzi. Nadhani nimetoa ufafanuzi, sitaki niingilie ndani zaidi yale ambayo yamezungumzwa. Nadhani inatosha leo. Nawashukuru sana.
Mika.
Mpaka kieleweke.
Mtazamaji, hizo ndio tambo za kisheria ambazo zimekuwa zikiendelea hapa kuanzia saa 4 asubuhi katika Mahakama Kuu. Hii kesi ni kuhusu Tundu Lissu dhidi ya Spika wa Bunge katika kutengua maamuzi ambayo yalifanyika tarehe 28 Juni mwaka huu kuhusu kumvua ubunge wake mbunge wa Singida Mashariki ambaye ni Tundu Lissu. Kesi hii itaendelea kusikilizwa tena hapa katika Mahakama Kuu tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu. Mimi ni Maria Mwita, Kwanza TV.